Unafanyaje kazi? Kwa mfano, anaweza kuwa ametoka na muhasibu, wanapata lunch, alafu general manager akapita na gari akafungua kioo akawaona, jamani salama salama. Dakika hiyo hiyo akamwandikia message, kwa hiyo huyo ndo bora kuliko mimi. Bwana. Akana niuliza mazingira kama haya.
Marketing manager
Yeye hana haraka. Mzee wa masoko hana haraka, kama alivyo na swaga za kutafuta matangazo.
Masoko.
Hana haraka. Taratibu kama vile anakimbiza nyoka. Taratibu. Nikamwambia wewe ulifanyaje? Wewe binafsi ulifanyaje kwenye hali kama hiyo? Akasema ndo niko nayo, yani ninavyokuambia ndo niko nayo. Ndo napitia hiyo situation. Mtu kama huyu McDonald anafanyaje? Maana ndo kazi yake ambayo inamuingiza kipato.
Unajua sasa hapa tuongee kama niongee kama mwanasheria. Sisi kwenye nchi tuna sheria ambazo zinaratibu mahusiano kwenye sehemu za kazi hizi. Hakuna kipengele cha mtu kuwa sexual harassed. Yaani kufanyiwa unyanyasaji wa kijinsia au uonevu au ubaguzi.
Ndio. Yeah.
Sema sasa hapa ndio challenge inapokuja kwamba nafikiri kwenye hii mabadiliko ya mitaala ya elimu kwenye shule ya msingi kuna baadhi ya masomo yanatakiwa yaingie.
Ndio.
Kuna siku hapa tuliongelea ile home economics. Yaani tu mtu kuwa na budget za kuelewa maisha tu ya nyumbani, unafanyaje, mtu anatakiwa uishi vipi.
Yeah.
Unajua, kwa ukiuliza Watanzania wengi sisi hatujui kwamba kodi yako ya pango sehemu unayoishi inatakiwa iwe asilimia ngapi ya kipato unachopata kwa mwezi.
Yeah, ndio, ndio.
Wenzetu wanajua wengi tu kwamba anajua kwamba mimi kama nalipwa mshahara wa 300,000 sitakiwi kukaa sehemu ya zaidi ya 80,000.
Ndio.
Umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo wanakuwa na mpangilio fulani kwa namna moja au nyingine, unakuta inawasogeza zaidi, kwa sababu wao ndani ya miaka 5 wanakuwa wamepiga hatua ndogo ndogo sana, afu zimefanya hatua kubwa.
Yeah. Okay.
Ukiangalia sisi kwa Tanzania ndani ya miaka 5 tunaanza tena miaka 5 mingine, asilimia kubwa.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo kwa mfano kama hili swala la haki za mtu anapokuwa kwenye ajira, anapokuwa kazini, yani inatakiwa iwe impliedly, yani mtu anazielewa, sio tu kwamba mpaka waje watu wa chama cha wafanyakazi, sijui TUDECO, sijui chama gani, labda vyovyote vyama vyao vinavyokuwepo, sijui CHODAWU.
Yeah. Ndio. Yeah.
No, yani inatakiwa impliedly mtu aelewe kwamba anapofanyiwa swala hili haki zangu ni zipi, sawa, naenda wapi, umenielewa?
Yeah. Yaani kwamba limetokea hili, mwelekeo wangu ni wapi kwenye kutatua hii shida?
Alafu sasa unakuja unajiuliza, mimi kuna dada mmoja ni wakili, yuko kwenye taasisi moja nisingependa kuitaja, anasema mimi mkurugenzi wetu alikuwa ananitaka kimapenzi na anajua mimi ni mke wa mtu, ananiambia udada nisoma naye chuo kikuu.
Yeah. Ndio. Yeah. Uh-huh. Yeah.
Sasa ananisumbua kile kitokea kazi ampi mkuu wa idara ananipa mimi safari.
Ana. Ah.
Kwa hiyo hivyo ananipa. Sasa ikawa imeenda imeenda. Mimi alivyokuwa anisumbua nikaona haya mambo yasije yakawa makubwa.
Makubwa ndio.
Kwa sababu nitafanya nini sasa? Na yeye ndo bosi wangu, na yeye ndo mkurugenzi, na huyo mkurugenzi anateuliwa na mtu mkubwa sana kwenye nchi na nini.
Yeah.
Yaani mambo yakawa mengi.
Ndio.
Kwa alichosema mimi ndo nilikuwa nishafikia hatua ya kumkubalia. Sasa sijui ikatokea problem gani, alihamishwa. Yaani yule mkurugenzi akahamishwa pale akapelekwa kwa sehemu nyingine, ndio pona pona yake.
Sehemu nyingine. Eh.
Lakini anasema ningekuwa nishafikia hatua sasa naona siwezi, yani nitakuwa sina amani. Yani bora tu nimkubalie bwana, let's go.
Yeah.
Hiyo hoteli unayosema, yani tumalizane, yani niwe huru. Sasa nikawa nasema huyu ni wakili.
Yeah.
Yani haki zake anazielewa, tena yeye ndio hiyo sheria yani anaielewa vizuri.
Anaielewa vizuri ndio.
Nikaja kugundua kumbe kuna background hizi za kwenye personality. Yani sisi maisha yetu wa Tanzania kuna namna ina adabu sana.
Ndio.
Yani naona kizazi hiki hawa waliokuja hawa watoto wetu hii miaka 18, 22, 16, yani wanajibisha ujue.
Yeah. Ndio.
Yani unaweza kuwa unamuelezea kitu, huyu inakuwaje? Hadi sasa hivi mimi hawa watoto nimekuwa yani ninavyoongea naye niko tayari kwa lolote. Yani sitaki sheria zangu mimi ndo zimuongoze yeye.
Ndio.
Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba kama Tukiweka sensitization, tukaweka ile msisitizo wa watu kutambua haki zao kwenye makazi au sehemu za ajira, makazini, vyovyote vile, itatusaidia sana. Kwa maana mwanamke atakuwa anajua kwamba mimi huyu bwana ananifanyia 1 2 3. Na muda mwingine wa mtu anaingia kwa bosi wake, mlango unafungwa, anashindwa kutoka mtu masaa matatu manne.
Yeah, ndio. Bwana.
Hilo nalo ni kosa lingine la kumfungia mtu, kumdetain na akakosa, ni kosa kabisa la jinai.
Ndio. Unajua hiki unachokizungumza of course ni changamoto ambayo wanawake wanakutana nazo sana maofisini. Unaona hata kwa mfano kwenye mashule. Mimi napewa story nyingi sana. Kwenye mashule unaweza kukuta binti tu ana jambo lake ambalo anatamani kuzungumza na headmaster. Sasa ofisi ya headmaster watu hawaingii ovyo. Ni binti tu fulani namna hii ambaye Mwenyezi Mungu kamweka vizuri, anapoingia kwenye ile ofisi, ofisi inafungwa. Sasa binti mwingine hana zile guts za kusema naweza nikajitetea na nikazuia hiki kitu kisitokee.
Afu hawa vibaka hawa, yani sisi kutujie tuna nani kabisa. Hiyo ni kelele sana hivi.
Hey, wanabakwa bwana. Wanabakwa kabisa. Lakini pia hiyo kwenye kuto kujua sheria au kujua sheria lakini kama hivyo unavyozungumza. Dada mwingine pia alikuwa anapambana kuhamishwa eneo lake la kazi. Yani alikuwa ni mwalimu amepangiwa, sasa huko alikopangiwa ni mbali kabisa na familia yake na nini, akaona kwa hiyo akawa anapambana sasa kuhama apewe mkoa ambao anatamani kwenda kufundisha. Bwana, mchakato sehemu nyingine kote kote ulipita vizuri kabisa.
Ukaja kukwama wapi?
Ilikuwa inatakiwa sahihi saini moja tu ili sasa mambo yaende. Kwenda kuonana naye kwa mara ya kwanza, for the first time, dada anaenda pale. Jamaa alivyoangalia akaona, mbona kama vitu vyangu hivi. Akawa anamsumbua, njoo kesho, njoo. Ni saini moja tu kuangusha wino. Kwingine kote watu wameshamaliza. Baadaye akamwambia, sikia bwana, mimi nataka nikusaidie lakini wewe pia unanisaidiaje?
Jiongeze.
Yule dada akamwambia haiwezekani, mimi siwezi kukusaidia kukupa mwili wangu. Bora hata ungetaka pesa, sio mwili wangu. Bwana akamwambia utafundisha huko kijijini mpaka ukome.
Acha.
Pona pona yake kama unavyosema, alihamishwa kituo cha kazi jamaa. Aliyekuja mwingine akakutana na mafaili ndo hii vipi?
Yako pending. Nitoe chap chap.
Huyu mpigie huyu, mpigie huyu, mpigie huyu, ndo anapigiwa simu, bwana wewe, bwana lile jambo Tayari.
tayari.
Kwa hiyo ilikuwa ni pona pona yake tu kushukuru Mungu kwamba jamaa amehamishwa kitengo. Hizi ni kesi nyingi sana. Sasa tumetamani pia wewe uweze kutuambia changamoto ambazo unakutana nazo kama mwanamke, kama wewe pengine ni mwanaume, dada yako amewahi kukutana nayo, rafiki yako wa kike, hata mkeo pia kama amewahi kukutana nayo. Share na sisi kupitia 0787 41 9354, 0787 41 9354. Huyu anasema ninaitwa Tris, kusema ukweli tunapitia changamoto nyingi sana. Mimi nilitongozwa na bosi, imagine niliandamwa mpaka nikahisi kuishiwa nguvu. Lakini nashukuru Mungu msimamo wangu ulikuwa mkali, lakini changamoto ni nyingi. Huyo Anaitwa Tris huyo bwana.
Mtihani. Huyo mwingine?
Huyu anasema ninaitwa Pendo, nipo Maji Chumvi. Maji Chumvi nafikiri ni Tabata hapa. Anasema kweli hiyo changamoto tunapitia sana wanaume, hata mimi imenikuta sana tu. Mfano unaenda kuomba kazi kwenye ofisi ya mtu, meneja anataka kwanza mjenge mahusiano. Ukikataa atakupa kazi, lakini ikifika mwisho wa mwezi anakuongezea kosa, anakutengenezea kosa ili akupige fine, ili akukate kwenye mshahara. Hili swala linatuumiza sana wanawake. Kwa hiyo kumbe bwana, mtu anatengenezewa kosa fulani la kupigwa fine kwenye mshahara. Yaani tu wewe utasema bado hujasema. Mimi bado hujanipa ninachokitaka.
MC Pao, unajua pia wakati mwingine tena hii tuongee kwa mabosi sasa.
Ndio.
Yaani kuwa mwanaume ni kazi sana. Sasa unachotakiwa mtu uwe nacho ile hali ya kuweza kujicontrol. Yaani kusema hili jambo hebu nijisimamie, liende kama lilivyotakiwa kwenda.
Ndio.
Umenielewa? Kwa sababu kama huyo dada yani anakuambia inasikitisha ujue.
Ndio. Mtu anategemea mshahara wako uingie unakatwa. Huyu anasema ninaitwa Faraja kutoka Suka, ni mwanamke ila nipo tofauti na dhana ya 50 kwa 50. Anasema baada ya kumaliza chuo nilikuja kugundua kuna watu wanataka kuvuruga mfumo wa maisha wa maadili duniani na wameona waanze kwenye familia, yani family institution, kwa kuleta dhana ya women empowerment which is destruction. Maana mama na baba wote wapo bize kazini, watoto wanakosa malezi. Ndio maana kizazi cha sasa hakina maadili bwana.
Anaitwa Faraja huyu, yeye yuko pale Suka.
Okay.
Sasa hey.
Mm.
Haya bwana, messages ni nyingi kweli kweli. Anasema wengi mabosi hawajiheshimu, wanapenda sana rushwa ya ngono ili ampe kazi. Kwa kweli wana tabia, wenye tabia kama hii waache tabia mbaya. Ni Dani Kuka Msasani. Sasa nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, ulikuwa unazungumzia kuhusu control.
Mm. Ndio.
Wanaume wote wana tamaa duniani, as long as mwanaume yeye ameumbwa akiwa vizuri kabisa, amekamilika, shababi, anakula na shiba, mwanaume yeyote yule duniani ana tamaa. Sasa kitu kinaitwa self control.
Mbona umesema yoyote?
Kwa sababu kuna wengine anasemaga mimi siko hivyo bwana. Kuna mtu anamfuata mwanamke kumtongoza, anaambia mimi niko tofauti na wanaume wengine. Wewe uko tofauti kivipi bwana? Tuambie.
Ehe.
Wanaume wote ni wale wale.
Okay.
Ehe. Kitu kinaitwa self control kwanza ni special given.
Mm.
Yani sometimes Mungu anakuwa ameweka ndani ya mtu kwamba unaweza kujicontrol. Lakini hii ni mchakato ambao unaweza ukajifunza kwa kufanya practical. Yani sio kila mboga unayoiona unatakiwa utie tonge la ugali pale. Kuna watu hawawezi kabisa.
Hebu rudia tena.
Sio kila mboga unayoiona unatakiwa kutia tonge la ugali.
Utatia kwenye sumu ya mamba.
Wewe utakuja kula kisamvu kibovu, wewe utakuja kuleta matatizo.
Unajua mimi kwanza kuna vitu vingine nilikuwa nasema siku moja tutaongea MC Power.
Sasa kabla hujamaliza hapo, natamani nimpe mwanaume yeyote mfano.
Eh. Mm.
Huu mfano ajifunze nao. Kwa mfano tu, kama kweli unasema wewe kama mimi siwezi bwana mwanamke akae mbele yangu hapa nimwangalie, hapana.
Mm.
Waza kitu kimoja. Waza kitu kimoja ili ujue kwamba self control unayo, ila ni wewe tu mwenyewe.
Eh.
Kwa mfano umeingia kwenye chumba na mwanamke, wewe tayari pale akili yako yote imelala, mwili ndo unafanya kazi, umeamka kabisa kweli kweli. Sasa mwanamke mmekaribiana tu, anakunongoneza anakuambia, lakini mimi ni HIV positive. Ile ganzi unaoipata kuanzia kwenye nywele mpaka kwenye unyayo na mwili uliokuwa umesisimka wote ukalala. Sasa yule ndo wewe yule. Yaani yule wewe ndani ya wewe yule ndo unatakiwa umwamshe.
Eh.
Wewe ndani ya wewe yule ndo unatakiwa umwamshe. Hiyo ndio inaitwa self control. Kwamba naweza nikaona nikaacha na maisha mengine yakaendelea. Hiyo moja.
Mhm.
Mbili, mwanaume unatakiwa ujue kutofautisha kati ya kuona na kutazama. Kuona, kila mwanaume anaweza kaona, anapita mwanamke mbele yako, umeona kwa sababu kapita mbele yako. Kutazama ni maamuzi ya kugeuza shingo sasa kusindikiza mpaka mtu anakoishia.
Mm.
Kule ni kutazama. Sasa ukitaka kuwa bosi ambaye unaheshimika, jitahidi sana kuwa mtu ambaye unaona, sio kutazama, kwa sababu kila mwanamke atakaye kuja ofisini kwako kama ni mzuri, utamsumbua. Tutakuita bosi wa ovyo kabisa wewe.
Hapo kwenye waovyo sasa point nilikuwa nataka kuisema. Na hii wanaume wengi tuijue.
Ndio.
Kutongoza mwanamke ambaye hauko naye level moja. Yaani umemzidi level mbali kabisa.
Ndio.
Yaani pia nayo ni kumsababishia mtu matatizo ya kisaikolojia.
Kwa sababu sasa unamweka kwenye wakati mgumu.
Kwa sababu yeye mwanamke kwanza anakuwa anajiuliza, huyu bwana yeye na mimi wapi na wapi? Kwanza ni bosi wangu.
Ndio.
Umenielewa? Kwa nini asitafute mabosi wenzake? Umenielewa?
Ambao wanaendana na mitazamo na kila kitu.
Kwa hiyo muda mwingine yani ndio yale mambo unakuta unakuwa na mtu ameona okay, yeye kwake ni fursa. Wewe umelala zako unaamka unakuta mtu anakuangalia na tabasamu. Sijui ushawahi kusikia hizo habari? Yaani jamaa anakuambia kila nikiamka nakuta shemeji yenu kakaa ananiangalia hivi, yani hajalala niangalia afu anatabasamu. Sasa mimi nikaja nikatafakari. Nikaona ujue huyu haya mambo kachukua mwanamke huko levels tofauti. Kwa hiyo issue moja, kwa mfano unavyokuwa bosi, labda mimi niongelee experience yangu katika kile kidogo cha kuwa kiongozi sehemu.
Ndio.
Anaweza akaja mfanyakazi mdada, ukasema huyu mwanamke ni mzuri, lakini sasa hapa tunaweza tukaharibu kazi. Sasa mimi huwa nachofanyaga mapema kabisa huwa najiami, naambia bwana, unajua hapa mimi ni aina ya kiongozi ambaye napenda nimwelekeze mtu majukumu yake na wajibu ayatekeleze bila mimi kuwa namfuatafuata.
Ndio.
Yaani mimi napenda ile uongozi unamwachia mtu kazi zake and then yeye aendelee.
Ndio. Atimize wajibu wake.
Lakini kingine Sio aina ya bosi ambaye utaona labda nimekutongoza au nimekutaka kimapenzi. Yaani hiyo kwenye ile intro kabisa. Yaani kishaona hapa mambo yanaweza kuja kuwa magumu mbeleni, yani mapema.
Ndio.
Yani mimi ni aina ya bosi ambaye sipendi mambo ya kumwarasi mtu kuhusiana na mambo ya mapenzi au nini. Yaani nakuwa tayari kabisa nishaweka beria mwenyewe. Kwa hiyo hii bwana ni control muhimu sana MC.
Wakati unaendelea kutuandikia ujumbe mfupi kupitia 0787 419354 ukituambia unaitwa nani, uko wapi na kushare na sisi lile ambalo tunalizungumza. Tumekubaliana mimi na McDonald ndani humu kwamba kama wewe mwanaume unaona huwezi kujicontrol, kila mboga unataka, tonge lako la ugali kuna siku litachovya kisamvu kibovu. Utakuja kutulilia bwana wewe.